Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
PMTV tupo hapa na John tunaenda kuzungumza naye maandalizi yake kiujumla kumkabili Young Africans katika michuano ya CAF Champions League. John, mambo?
Safi.
Shwari.
Safi kabisa.
Karibuni tena Tanzania.
Asante sana.
Hali ya Tanzania, hali ya hewa kwa upande wako unaionaje?
Hali ya hewa ya Tanzania nzuri sana. Kama Tanzania kwangu mimi napaita kama nyumbani. Na nyumbani kwetu kabisa. Na Al Hilal ikishafika hapa ni kama nyumbani.
Maandalizi yako kama mchezaji yapoje kuelekea katika mchezo wenu wa klabu bingwa dhidi ya Young Africans?
Ya, mimi maandalizi yangu yako vizuri na namshukuru Mungu.
Timu pengine kiujumla, mwalimu anawapa angalizo kwa namna gani kuelekea katika mchezo huu?
Mwalimu wetu kwenye mangalizo kwenye timu ya Yanga iko vizuri sana na tuko tunapambana kujiandalia mchezo, najua itakuwa sawa.
Mlicheza na Young Africans mkawatoa kick out, mkafanikiwa kuwatoa. Pengine hiyo inawapa hali ya kujiamini kwa namna gani katika kuingia katika kucheza nao katika michuano hii ya CAF Champions League?
Ya, nikisema kama tunajiamini kwenye hiyo game naweza kuwa nakudanganya, lakini najua kwenye game kuna mabadiliko. Leo utaweza cheza vizuri, kesho unacheza vizuri, ndio gisi inaweza kuwa inaendeka. Sasa kwenye game ya leo
Jumanne hiyo,
Jumanne hiyo tutacheza na Yanga, itakuwa sio mamoja na ile mmezoelea, itapaswa kuwa mo challenge nyingine. Na kutizama hiyo zamani, kuna wachezaji wa kukua, kuna wachezaji leo wamegeuka, na Al Hilal ndio hivyo. Maana yake sasa ni game mpya, hatuwezi tukakumbuka ya zamani, kwa sababu hivi tunacheza mchezo wenyewe uko official hivi.
Yanga ya msimu ule uliopita na Yanga hii ambayo mnakutana nayo Jumanne kwenye michuano hii ya CAF Champions League, kuna tofauti upi?
Samahani, rudia.
Yanga ya msimu ule uliopita na Yanga hii ambayo mnakutana nayo katika michuano ya CAF Champions League, unaona kuna utofauti gani?
Utofauti wenye upo ukitizama kama Yanga jinsi wao wanasema wana kikosi kipana,
Naona amini hilo.
ndo siwezi nikawabisha kwa sababu mimi ni mchezaji. Tunatizama venye watu wanasema, wenyewe wanaongea, wakishaongea sawa, na sisi tunasubiri kwa jua. Siwezi nikakata mashauri ama niseme vibaya, kwa sababu mpira hausemewi kwenye redio ama wapi, kwenye uwanja.
Ukitazama mpinzani wako sasa hivi ana kocha mpya Said Ramovic, pengine hiyo inawapa hofu kwa namna yoyote ile?
Hiyo kawaida, kwa sababu hiyo inatokea kwa wachezaji ya, kwa sababu kocha muwanja hakuwagi na position kubwa hakuwagi ana nayo. Wachezaji ndio wanakuwaga wako na position kubwa. Sasa ni yao wenyewe labda watakuja wako tayari.
Ni tahadhari gani unaenda nayo kama mchezaji kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri katika michuano hii?
Sisi siwezi nikasema mengi, lakini najua itakuwa sawa.
Kwa sawa. Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, wachezaji hao nyota kikosi cha kwanza cha mwalimu, pendekezo lake la kwanza, mnakwenda kukutana nao siku ya Jumanne.
Ni wachezaji wazuri sana, wachezaji tunashinda, tunaona wachezaji wenyewe wanajituma, na sisi tutakaidi, sisi tutacheza.
Na mtahakikishia kwamba mnapata ushindi wa alama tatu mkiwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa, mkiwa kama wageni.
Ya, kama mchezaji anakuwa kitu cha kwanza anatia kwenye kichwa ni ushindi, lakini utapambana ili hiyo kitu iwepo. Kwa jua ushindi unapaswa kupambana ili ushindi uonekane, unapaswa kupambana.
Mwalimu Ibenge pengine akikaa na nyinyi anazungumza vitu gani?
Anatuzungumzia kuishi.
Tahadhari gani anaambia muichukue hasa?
Yenye atapaswa kutuambia ni kwa sababu unasikia kuna Azizi, kuna Pacome, kuna Maxi Nzengeli, tunasikia ifo tuwe na ile tahadhari kwa hao wachezaji ili tukishaenda kwa jua kwenye game panapaswa kuwa wenyewe wata perform vizuri.
Mnamsikia.
Sasa unapaswa kuwa nao karibu ili uende nao sambamba.
Shukrani sana.
Asante.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.